Mabanda hayo tuko ndo tunaelekea huko sasa hivi. Kwa kweli ni maeneo makubwa sana, kama vile tulivyokuwa Dar es Salaam yetu inavyoonekana ya Dar es Salaam Sabasaba sawa sawa na hii ya hapa. Kwa hiyo ndo hivyo.
Mfanyabiashara mwingine huyu ambaye kwamba anapewa elimu kuhusiana na fursa ya Pi Network kama mnavyoona. Kwa elimu inaendelea kutolewa kwa wajasiriamali mbalimbali ili kuhakikisha wanaielewa na wanaipokea. Kwa hiyo kwa kweli tunaendelea kutoa elimu, tutahakikisha tunamaliza mabanda yote kuwapa watu elimu kuhusiana na fursa.
Ikiwa na malengo ya kurahisisha biashara.
Tuko tunaendelea na kazi ndogo ndogo, ndo kama hizi. Tuko jaribu kufanya mazoezi, nao ni viongozi tuko nao, tuko na viongozi katika kutoa elimu, tunaendelea kufanya kazi, tunapambania mradi, na hao ndio viongozi wenyewe, ndio kama mnavyoona kila sehemu tunayoenda na wajibu wetu kupata video za viongozi wetu wapo katika michakato ya kuilingania Pi Network na kuifukuzia kutoa fursa elimu kwa watu wote. Hizo ni ofisi tofauti tofauti, ndio kama hivyo mnavyoona.
Tupo tunaelimisha watu juu ya cryptocurrency.
Bado tuko katika hatua za kuelimisha watu na kuendelea kuwapa fursa. Kama unavyoona mwendo ndo huu. Hawa ni DSTV. Nadhani ufupi kila kitu mnakiona.
Lakini inafanya kazi kama hela ya
Yeah.
unaweza kufanya mauzo kwa kuskana. Biashara kutokana na kuskana. Mimi kama mteja
Tuko wajasiriamali tofauti tofauti, viongozi tofauti tofauti wanaendelea kupambana na kutoa elimu, na kama mnavyoona hivi ni hatua kiukweli viongozi wanajaribu kupambana nazo kubwa sana. Elimu inaendelea kama tunavyoona, viongozi wanaipambania fursa ya Pi, kujaribu kuwaenezea wenzetu ili fursa hii isitupite, tuendelee Zanzibar kuwa na matajiri wengi na wakubwa. Hatimaye viongozi wanajaribu kupiga sana hatua, ndio ni sawa.
Kama unavyomuona kiongozi Abogast hapo anatoa elimu kuhusiana na project yetu ya Pi Network kwa wajasiriamali, ni very amazing. Umeona na watu wamependa sana hivyo, anamuonesha mpaka mifano kuhusiana na hizi sarafu. Elimu zinaendelea kutolewa kama wanavyoona hapa.
Huu ni mjasiriamali mwingine ambaye kwamba yeye anauza tisheti, anapewa elimu kuhusiana na fursa hii ya Pi, anafahamishwa. Kwa kweli mambo ni mazuri sana Zanzibar, sana sana.
Jamani, madarasa yanaendelea, madarasa yanaendelea kama mnavyoona, pilika za watu kama hivyo, madarasa yanatolewa.
Jamani, elimu inaendelea kutolewa kama mnavyoona kwa wajasiriamali mbalimbali ili waweze kuelewa ukubwa wa fursa hii na waweze kujiunga. Kama mnavyoona hapo, wanafahamishwa vitu mbalimbali kuhusiana na fursa yetu ya Pi. Kwa kweli mambo ni mazuri sana sana sana. Hapa kuna mama kiongozi Arbogast anamuunga na Pi, na huyu mama anasema kwamba hii fursa ya Pi amewahi kuiona China kwa sababu ni mfanyabiashara ambaye kwamba anaenda kuchukua bidhaa na kuleta. Kwa hiyo hapa anaungwa, karibu, anajaribu kuungwa na fursa hii ya Pi.
Hauna peni?
Kwa kweli mambo ni mazuri sana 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 sana.
Peni na karatasi.
Kiongozi mwingine hapa mnamuona anatoa elimu na watu wamekuwa interested na fursa, wameipenda sana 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 na wapo tayari kujiunga na hii fursa. Hivyo kwa tunaendelea kuwatafuta wajasiriamali mbalimbali waweze kujoin na fursa hii. Kiongozi Abdalla akiendelea kutoa elimu kwa wajasiriamali mbalimbali kuhusiana na fursa ya Pi. Kama mnavyomuona kule, kwa kweli mambo ni mazuri sana Zanzibar, mambo ni mazuri sana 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 sana. Elimu inaendelea kutolewa.
Wezesha wewe kupokea malipo kwa wateja ambao wananunua kwa Pi.
Elimu inatolewa hapa kwa wafanyabiashara, wateja wanakuja kama mnavyoona, mambo ni mazuri sana.
Thamani. Even though mimi nilipata bure. Rafiki yangu akaniambia tena, ambaye mimi aliniambia sio Mtanzania.
Elimu inaendelea kutolewa kwa mjasiriamali mwingine.
I met her wakati nimechukua kumaliza 2019. Na mimi nikasema siwezi kubaki kimya kwa sababu nilipewa bure.
Kwa hiyo kama mnavyoona hapo, kiongozi Arbogast anatoa ufafanuzi kuhusu fursa ya Pi. Kwa mambo ni mazuri sana. Ndio kama mnavyoona hapo, usajili unafanyika, watu wanaungwa, wajasiriamali wanaungwa na Pi. Yani kwa kweli mambo ni mazuri sana Zanzibar. Hapo submit ita load network tu, na kwa muda mwingine inachelewa. Haya, andika.
Ya kidijitali au fedha ya kidijitali. Imeanzishwa nchini Marekani mwaka 2019. Unanipata vizuri hapo? Hii fursa itakuja kutumika kama njia ya malipo kwenye biashara. Kama ambavyo unavyoona hapa, nikija kununua kiatu natakiwa nilipe shilingi 20,000 au shilingi 10,000 au shilingi ngapi, hela ya Kitanzania, hela ya karatasi. Kwa kuwa dunia inabadilika kwenda kwenye ulimwengu wa